Tuko ndani ya Dadadada Studio, tunarejelea tena mchango wetu wa wanawake wa kwenda Warabuni ama wanawake, sababu kabisa ambayo inaacha mpaka wanawake wanasafiri ama ndoa kuvunjika. Niko na mwenzangu Karisa hapa ambaye atatuelezea, atafafanua ni shida gani haswa ambayo huwa inashika wanandoa ama inawagusia sana wanandoa mpaka wanasafiri. Kwa hivyo Bwana Karisa, karibu.
Asante sana Bwana Kahindi kwa jina ambalo ameweza kunipa, ni jina ambalo ni jina la sanaa ambalo alinipa yeye, ambayo nafanya kipindi chake ambacho kinaitwa Mashaka. Kwa hivyo asante sana bwana. Lakini kwa majina yangu kamili naitwa Bwana Muhammad Sumachengo ama King of Love, ama ukipenda pia unaweza nitafuta pale Facebook kama Modizo, unaweza nipata.
Oh, Modizo, Modizo, nimependa sana Modizo. Nami pia kwa majina kamili naitwa Magovi Rico aka Kahindi, jana nalolipenda sana hilo. Sasa Bwana Karisa, tukiendelea kwa sababu muda umetupatia kisogo, tunaweza anzia mahali ama changamoto sana zinapata watu, changamoto gani zinawapata wanandoa mpaka wanaweza kusafiri?
Kwa haraka haraka ili tuweze kupata muda ambao tutumie vizuri, ni kwamba ndoa nyingi zimeweza kuvunjika na watu wengi wameweza kusafiri, na hii yote imeletwa na sababu ya uchumi. Uchumi hapa Kenya umezorota sana, na pia ajira zimekuwa pia hazipatikani. Sasa imepelekea watu kutafuta njia mbadala ya kuweza kukimu maisha yao.
Ni ukweli kabisa vile unavyokusikia na vile unavyoongea, unaongea sawa kabisa, ila swali nyeti ambalo linipatia mimi wasiwasi wa moyo ama wananipatia mimi ni kwamba unapata mwanadada ameolewa tu leo hii, hawajamaliza hata miezi 6, hawana mtoto kwa nyumba, hata pengine labda mtu hana wazazi, lakini hivyo hivyo baadaye anatoka anaenda zake Warabuni, anamshawishi mumewe mpaka mumewe anakubali aenda zake Warabuni. Wewe kama mume, jambo kama hili unalibeba vipi Bwana Karisa?
Japo katika ndoa watu husaidiana, kwa sababu ni mioyo miwili iliyoweza kuungana na kutaka kutengeneza mfumo wa maisha ama kutengeneza boma, lakini siliungi mkono kwa mia mia kwamba inafaa wanandoa wale wachanga waweze kutengana ghafla kwa sababu ya maisha. Mimi ninaamini huwa watu wakioana wakiweka pamoja, wao ndo wanatafuta mfumo wa kuweza kuishi vizuri na kuleta manufaa katika ile ndoa, na wengine ambao watakuwa wako kando, ili kupata mfumo mzuri wa kuweza kujua kwamba endapo kipindi nitakuwa nimeoa, basi mke ni niwe naye mimi mwenyewe na wala siko kuipeana pengine mahali mbali ambapo pengine atakuwa anafanya kazi kwa ajili ya kunufaisha na familia. Na nikirejelea kwa haraka haraka ni kwamba wanaume wengi tunachangia kwa sababu tunakuwa tunaoa alafu hatujipange na majukumu, yeah.
Mjipange na majukumu.
Kwa sababu ikitokea kwamba mimi nimeweza kuoa alafu nimejisimamia kama mwanaume, basi nitasimamia kazi zangu na nitasimamia mke wangu na familia yangu. Sidhani kama mke wangu atakuja nipa nafasi ya kuniambia nataka kusafiri, kwa sababu kila kitu nitakuwa nasimamia.
Kama wewe mwenyewe unawajibika, unabeba majukumu.
Eh, eh.
Alafu pia kitu nimeangalia katika ndoa hizi, ndoa zetu sana, wanawake siku hizi wanaolewa kwa sababu ya fashion, kwa sababu ameona mwenzake ameolewa naye anataka kuolewa, lakini umuhimu wa ndoa mimi siuoni, kwa sababu huwezi kuwa umeolewa leo wewe hujamaliza hata mwaka, ile ndoa yako unaiacha kwa sababu ya kwenda kutafuta. Wanajua kweli umuhimu wa ndoa wa dada siku hizi ama wanaume siku hizi, ama watu wanaoa kwa sababu kaka ameoa mimi na mimi naoa, ama dada ameolewa mimi na mimi inabidi niolewe. Wanajua kweli umuhimu wa ndoa?
Unajua kila mwenye mfumo wa kutaka kufanya kitu anatakiwe awe na tajriba yake. Namaanisha kwamba kipindi ambacho nafikia masuala ya kuwa anahitaji kuoa ama mtu anahitaji kuolewa, basi akubaliane kwamba kuna changamoto katika ndoa. Lakini sisi wengi wetu sio madada zetu na wala sio sisi vijana. Tunapokuwa tunaoa tukipata zile changamoto zimetuzidi, basi hutamani kujitoa kwenye ile ndoa, ama yule mtu apate safari ili mimi nipate afueni ya kuishi kama mimi. Ushanielewa?
Nishakuelewa. Na hili jambo la kupewa cheti kabla hujakaa na mwanamke, hili jambo la kuwa mtu anataka kuoa anapewa tayari cheti, mimi hili jambo halinifurahishi na haliendi vizuri. Mimi naona mwanzo Mtu angeishi na mwanamke mwanzo ndo baadaye akaja akapewa cheti akiwa amehitimu kama miaka kama 60, miaka 70, ama hata kama umekaa kwa ndoa katika miaka 20, at least unajua sasa huyu kweli ni mtu ambaye anaweza kukaa na kuvumilia hizi changamoto zote, kwa hivyo acha nimpatie cheti. Hili swala waliona vipi wewe?
Wajua nini, nikwambie kitu kimoja. Hii Mwenyezi Mungu aliweka siri kubwa sana. Mwenyezi Mungu aliweza kuweka siri kubwa sana. Kila kiumbe alipawa akili ya kuweza kutunga kitu, lakini hataweza kumfikia muumba wetu. Katika swala la ndoa bro, ni kwamba Mwenyezi Mungu aliangalia mitihani ya ndoa ikiwa watu wako kwenye ndoa. Angeileta ile mitihani mwanzo ndo wengine waoe, watu wasingeoa. Watu wasingeoa, lakini akaamini kwamba mtu apawe cheti ndo apambane na ile ndoa. Na pia vile vile watu wengine wanaishi inashindwa ndoa, unakuta mtu wanashindwa.
Wengi wengi mwanzo ndoa za siku hizi hazikai bwana. Mtu ameoa leo, mwezi mmoja, miezi miwili, washaachana, washapeana matalaka.
Katika maandiko tunaandika kwamba mimi na wewe kufa kuzikana. Lakini pale pale Mwenyezi Mungu naye akapeka kuna kitu kinaitwa talaka.
Talaka.
Kwa sababu ikiwezekana kwamba umeshindwa kabisa, basi tupeane talaka ili tuachane kwa uzuri.
Sasa
Lakini si swala zuri, kwa sababu pia anayeomba talaka ama anayeitamka talaka basi huitingisha ardhi ya Mwenyezi Mungu.
hilo nalijua, lakini je, unawaambia nini watazamaji wewe, wale wanaenda Warabuni waende Warabuni, wale ambao washaolewa ama wale ambao hawajaanza maisha kabisa, wametoka shule? Kwa sababu kiupande wangu mimi basi ningeliomba hivi, wale ambao wameachwa na mabwana zao, ambao wako nyumbani na watoto, kuna wale mabwana ambao hawajukumiki, wamewekelea mbegu na wanashindwa kuwekea rutuba ile mbegu. Hao mimi naweza nikawaruhusu wakaenda zao Warabuni ili kwenda kutafutia watoto. Ama wewe hili jambo unalionaga vipi?
Kiupande wangu mimi naliona liko sahihi. Mwanzo nikitaka kunukuu kitu, nikinukuu kitu ni kwamba sisi wanaume vijogoo tunaosema Mwenyezi Mungu anatupenda, umezaliwa rijali kweli, uko vizuri, basi sehemu yote utakapoweka rutuba yako imwalie na mbolea.
Kabisa kabisa
Ushanielewa? Kwa sababu kile kitu ambacho mi husema kwamba mti wenye rutuba humea kwenye rutuba.
kabisa.
Kuna watu wako katika ndoa na hawana watoto. Wewe ndugu yangu humpatii Mungu kitu chochote, hata pengine hata kusali wenyewe husali. Umeenda kulala na binti wa mtu ama umeweza kufanya umejamiana na binti wa mtu, ameingia ujauzito. Ndugu yangu, jiite kidume na wajibika kwenye swala lako. Yaani nikimaanisha kwamba tusiwaachie majukumu kipindi cha kuwa pengine imefikia mahali mpaka wanakuwa na maamuzi ya kuwa wafanyekazi kwa lazima. Okay, sawa, sasa hii imefikia mahali kwamba haki sawa, tunagawanyana na mwanamke anafanya, lakini tusimamie majukumu yetu kama wanaume.
Mwanaume anafanya kazi na mwanamke anafanya kazi.
Tusimamie majukumu yetu kama wanaume. Wewe ukijua kwamba wewe ni mwanaume, basi stand as a mwanaume na tekeleza wajibu wako. Hata mke wako akiwa ana kazi, lakini aone bidii yako, atakuwa na ile hofu ya kwamba mimi hata nisipotoa bado mume wangu anafanya. Lakini ukimwachia nafasi ya kuwa afanye yeye kama yeye,
Na je, wakati mke wako ana kazi, ako na kibarua, wewe naye pia una kibarua, una uwezekano wa kumgawanyia majukumu mke wako, ama majukumu yote ya nyumba nusulikie wewe, mkeo akifanya wewe kama ni bonus? Ile kisawa
ile haki mwanaume anafaa asimamie majukumu yake.
yote.
Simamia majukumu yako, kwa sababu wewe ndio umemuoa yeye, haja kuoa. Mwanamke mwenye akili anayejua thamani ya ndoa yake, anapopewa ruksa na mumewe kwamba mke wangu wewe fanya kazi kwa sababu umesoma na una degree zako, basi mimi siwezi kukuzuia kufanya kazi. Hajakwambia fanya kazi unidharau, wala fanya kazi ufanye kitu fulani. Hapana, ni wewe mwanamke uweze kukaa, unajua kwamba mwisho wa mwezi napokea 20,000, basi mume wangu mimi nimepata hizi 20,000, je, tunapangaje? Ama mimi nimetoa shilingi 10,000, ni mwenyewe hiari yake. Si lazima wewe mwanaume utake kujua pesa ya mkeo inaenda wapi, kwa sababu tukijaribu kuweka hizo vitu ndani yake, ndio pale tunapokuta kwamba tuna majukumu kwamba mimi nitaisipoenda kazini mke wangu atapokea mshahara na tutakuja tutafanya kitu, ambapo na yeye pia unajua mtu aliyesoma kwao, hata kama wewe umemuoa haizi acha kwao.
Na tukiangalia hivi, asilimia kubwa sana wanaosafiri huwa ni wanawake. Inamaanisha sisi wanaume hatuwezi kujikimu, hatuwezi tukajikimu na tukaangalia maisha yetu na mabibi zetu, ama tukatafuta staftahi ama riziki ya watoto wetu wakakaa kwa nyumba mabibi zetu na tukawalea vizuri, ama shida haswa ni nini?
Ikitokea kwamba mke anahitaji kusafiri na mume yupo, tunafaa tunashauriana, lakini Kizuri zaidi basi ikiweza kusafiri, kama ni mwanamke umemruhusu asafiri, basi huo umezaa naye edha pengine watoto wawili ama hata moja ama hata watatu. Yule mtu akisafiri, akifika kule, hata kama wewe atakusahau, lakini kuna viumbe vyake hatavisahau. Ushanielewa? Atakuwa anakupa heshima. Lakini endapo atatoka hapa, umeoana mwezi mmoja alafu umeweza kumwacha, ameenda zake nchi ya nje kwenda kutafuta maisha, wewe una kazi gani kama mwanaume?
Ndio hapo sasa
Wewe una kazi gani? Itakuwaje mwanamke ambaye anaanza ndoa anatoka kwenda kutafuta maisha, wewe unakaa? Sioni kama liko sawa. Itakuwa vizuri kama ni ndoa inaanza, basi tupambane. Hili janga zima la utata la pengine kupungukiwa kitu, kufanya kitu, tuwe tuko pamoja hadi kile kipindi ambapo ndoa yetu tutaona imesimama imara. Na ikitokea ni safari, basi tuwe na uwiano mzuri wa kuweza kusafiri, kwa sababu mimi naamini wanawake wengi wanaosafiri wakiwa ndoa zao ni changa huwa hawarudii ndoa.
anakuja ametoka Warabuni, hutamuona wewe, anabaki Changamwe huko, wewe uko Diani unamsubiri mpaka jirani anakuja kwambia, basi wewe anajua nilimwona shemegi.
Kwa sababu
Shemegi bwana, nilimwona wapi? Nilimuona Mikindani. Hata anaolewa huko na mwanamume mwingine. Unajua wewe unatokea, wewe anatokea
ya, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli, na pia vile vile wanawake ama wanaume, wanawake tunawapatia changamoto kubwa, tunawapatia changamoto kubwa.
tena sana tena sana,
Kipindi kile mimi nimesema kwamba nimejitolea kwamba namuoa binti, namuoa pengine Aisha, Fatma ama Rehema, ni binti ambaye yuko vizuri, na muonekano mzuri, Mwenyezi Mungu amemjalia neema za Allah, hiyo yuko vizuri. Alafu leo hii ameacha wanaume wote zaidi ya pengine 50 ambao walikuwa wakimfukuzia, akanifata mimi, nimekuja kumuoa, alafu namweka mwezi mmoja anaondoka.
akakufuata wewe Karisa.
Hiyo ndugu yangu, hapo umempa changamoto kubwa sana, kwa sababu anakula, anakula, anashiba, na kila akishiba ule mwili huwa unataka kupata mahitaji yake.
Ayayayaya, mahitaji yake, yaani kizungu tunasema conjugal rights.
Yeah. So ikiwa itafikia mahali kama pale na bado yuko ni binti mchanga, atavumilia.
Okay.
Okay, so sisema tu kwamba avumilie, anavumilia kipindi cha muda, lakini bado moyo unamsuta.
Mimi naona mimi katika mtazamo wangu ama katika vile naona, ningelikuwa mimi ndo mtu wa kuamua wale watu wa kwenda kule Warabuni, basi hawa watoto wadogo ambao wamemaliza shule, labda usijiingilie kwa ndoa baadaye, hujapata mtoto, hujapata malezi yoyote, ukajitoa tayari ukaenda za Warabuni ukaacha mmeo ama ukaacha mkeo.
Anakosa gani?
Hili jambo naona halileti yani msingi katika familia. Isipokuwa ingekuwa bora zaidi kama umetoka zako shule, basi ndio unaweza enda zako Arabuni, hujaamua mambo ya kuolewa, hujaamua mambo ya ndoa, ndipo ukirudi sasa ushachuma, ushatafuta pesa, wataka ukaa utulie, ndio unatafuta mwenzako ambao mnaweza mkaendelea maisha, japokuwa pesa haitoshi, lakini kile kidogo mnaweza mkaanzia
Yeah, hapo upo sahihi. Upo sahihi kwa sababu hata mimi nami nikichangia kwa wanaume, so umechangia kwa wanawake, mimi nami nachangia vile vile wanaume. Tusikurupuke kwenye ndoa.
kabisa,
Tafadhali, tusikurupuke kwenye ndoa. Ndoa ni janga, ni tamu ikiwapo watu wawili wameoana na wanaishi pamoja na wanapendana.
na wanapendana na wanaheshimiana.
Ndoa inakuwa chungu kipindi kile unamuoa mwenzako alafu unampa distance, inakuwa chungu kwa sababu unampa mtihani huyo mwenzio. So sisi vijana ambao kama pengine hatujaoa, ikifika tusioe kwa sababu mwenzetu ameoa, na sioe kwa sababu nataka kujulikana fulani ameoa. Hapana, oa kwa sababu umepangana na majukumu yako ya kuweza kuwa kama mwanandoa.
Okay, kama tulivyotangulia na tulivyosema kutoka mwanzo, tutakapoweka mbegu zetu tuzifatilizie. Sisi wanaume tuko vijogoo sana, tuna bwage bwage, una katoto kule katoto kule, na vitoto vyote vile, hakuna katoto hata kamoja nakashughulikia wewe. Wewe umeamka wapiga machai yako, wapiga malanchi yako, mabaga yako kule, mama wa watu yeye niangalia asubuhi mtoto atakula nini, mchana atakula nini, jioni. Tena kuna wanaume wengine hawana haya, anapiga simu jioni, mtoto akula na hajatumana hata shilingi moja, hata peni hajatumana, skuli pia shule hajasaidia lolote. Jameni, tuangalieni jameni bwana, tuangalieni, watu wajishusha kabisa hadhi yetu jameni, wanaume bwana. Sijui unasemaje Karisa hapo, tumalizie ili tuweze kupata chakula cha mchana
Hapo ni sawa, na tuwajibike, tuhakikishe tunasimamia majukumu yetu, ndo hawa wanawake waweze kutulia kidogo.
kabisa kabisa.
Mimi nikushukuru bwana,
Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana bwana Karisa, karibu sana bwana Karisa.
Haya, sawa sawa.
Acha nami nipate maji ya kunywa hapa, nipate tama la maji.